Kwa siku ya leo tunaelezwa kwamba wananchi wa manispaa ya Musoma mkoani Mara wapo katika hatari ya kukumbwa na matatizo ya kiafya kufuatia maji yanayosadikiwa kuwa na kemikali kutiririka kutoka kwenye kiwanda cha kutengeneza nguo cha Mutex na kuingia katika ziwa Victoria, ambapo maji yake hutumiwa na wananchi hao kwa matumizi mbalimbali ikiwemo shughuli za kibinadamu. Channel 10 imefika katika eneo la machinjio kujionea hadha inayowakabili wananchi hao. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Hiki ni kiwanda cha kutengeneza nguo cha Mutex kilichopo katika mtaa wa Machinjio ni manispaa ya Musoma. Eneo kilipo kiwanda hiki ni umbali wa mita zipatazo 300 tu kulifikia ziwa Victoria. Wakazi wa maeneo haya wanazitaja shughuli zinazofanywa na kiwanda hiki kuwa ni sehemu hatarishi kwa afya zao kutokana na maji ya ziwa kutumika kwa shughuli mbalimbali zikiwemo za majumbani.
Haya maji ni machafu, yana sumu, yanaenda mpaka kule ziwani. Maji ya ziwani watu wanayatumia.
Yanazuru hapa mifugo, mbuzi, ng'ombe wakinywa na wanaathirika, bata na kadhalika.
Yale mazalia ya samaki yote yanaharibika kwa sababu ya haya maji.
Juzi hapa tumekokota mtoto amekufa kwenye haya maji hapa, na naingia ziwani na maji ya ziwani ndio watu wanatumia, wanafulia, wanapikia.
Kuwepo kwa hali ya hatari ya afya za wananchi hao, wanaiomba serikali kutatua adha inayowakabili.
Wanaiomba serikali waweze kujenga mtaro, haya maji yadhibitiwe yasifike mpaka kule ziwani.
Wao wasitishe tu kiwanda, kama ni kiwanda kifungo kifungo, kama magari yanafyonza yanaenda kutupa huko, wao wenyewe watajua.
Malalamiko ya wananchi hao yananifanya kumtafuta meneja wa kiwanda hicho ili kufahamu kama wanatambua kero zinazowakabili wananchi kutokana na kiwanda hicho.
Hayaruhusiwi kunywewa, hayaruhusiwi kutumika kwa ajili ya matumizi yoyote, na hayajadhuru mazingira kwa njia yoyote. Labda kuna mambo ya kichini chini ya watu wengine walipendaga wasambazi propaganda mbaya.
Kauli ya meneja inanifanya kumtafuta afisa mazingira manispaa ili kuona ni jitihada gani wanazotumia kutatua kero hizo.
Kwa mujibu wa sheria, Mutex wana kibali cha kutiririsha maji, na kama kuna malalamiko hayo, sasa ni wajibu wetu kama ofisi utaifanyia kazi na utapata majibu mazuri na utaona hatua ambazo ofisi itachukua.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Musoma.
Tanzania.